Ukijua kuvumilia utapata, utafika, utafaulu. Ukijua kuvumilia kuna mambo mengi utaweza kufanya na utaweza kuishi na watu na utatimiza ndoto yako. Lakini ukishindwa kuvumilia utapoteza, utapotoshwa na utajuta katika maisha. Nionyeshe waliofaulu, nitakuonyesha watu ambao walijaribu, walivumilia na mpaka walipata. Unaweza, lakini una sababu ya kuweka bidii, ya kuamini ya kwamba kweli wewe unaweza. Hujambo mtu wa maana. Kwa majina naitwa Syaviha Mulengya, mwandishi wa kitabu Men Are Crying, Women Are Weeping, kitabu kizuri kuhusu ndoa. Kitabu kimebadili na kubadilisha ndoa nyingi. Kitabu hiki ningeomba tafadhali ukipate, ukisome, na ninajua kitakujenga. Kitabu kingine ni You Have a Bright Future, Do Not Give Up. Kitabu kizuri ambacho kitakutia nguvu kila siku, kwa sababu lengo langu ni kukuona ukifaulu, ukiendelea vizuri katika yale unayofanya. Na kitabu kingine ni Secret for the Singles, na kitabu kizuri kuhusu relationship. Kitabu hiki kinaitwa Secret of Successful Teen and Youth. Kitabu kizuri, ningeomba vipate vitabu hivi, wasiliana nami. Leo tunataka kuzungumzia jambo moja. Nimejaribu, nimechoka, jaribu tena. Neno tunataka kuzungumzia kwamba nimejaribu, nitajaribu tena, nitaweka bidii mpaka nitapata. Watu wengi ukiwazungumzia siku hizi, unamuuliza mbona hujafanya jambo fulani? Nasema nimejaribu na nimechoka. Nimejaribu, sitaki tena kuendelea. Nimejaribu. Katika maisha ungekumbuka kwamba kufaulu ni kuzuri, lakini kufaulu si rahisi. Na kufaulu inachukua bidii, muda na uvumilivu. Nionyeshe waliofaulu, nitakuonyesha wavumilivu. Hivyo usiseme nimejaribu na nimechoka. Nimejaribu, endelea kujaribu. Jaribu mpaka tena, jaribu tena. Kufaulu si jambo rahisi. Watu wengi tunang'ang'ania, tunataka kufaulu katika maisha. Lakini acha nikukumbushe kwamba wewe ungekuwa umefanya vitu vingi, lakini kwa sababu ulijiambia nilijaribu nikashindwa, basi hakuna sababu. Wengi wameshindwa katika ndoa au uhusiano, ushirika, kwa sababu alijaribu kutafuta suluhu akachoka. Usichoke kama unataka kupata kizuri. Usivunjike moyo kama unataka kufaulu, na usirudi nyuma kama unataka kupata kutimiliza ndoto yako. Utatimiza ndoto yako kama wewe hutavunjika moyo. Hivi usiwe mtu wa kujaribu na kuacha. Kuna watu wengine wanajua kuanza vitu lakini hawajui kuvumilia. Jua unapoanza, amua nitaendelea mpaka nitapata. Na kwa kweli ukijua kuvumilia, siku moja utapata na utafaulu. Hivi usiseme nimejaribu kazi sikupata. Endelea tena kujaribu. Usiseme nimejaribu jambo fulani, nimejaribu hiki au kile. Nimejaribu, amka tena. Unaposhindwa haimaanishi ndio mwisho wako. Unaposhindwa haimaanishi haiwezekani. Unaposhindwa haimaanishi urudi nyuma. Unaposhindwa haimaanishi ya kwamba hawezi. Unaposhindwa simama, jitie nguvu, ongeza bidii, ukijua utapata. Nimejaribu. Usiseme nimejaribu. Simama, tenda na utapata. Simama, tamka, sema nitajaribu tena. Watu wengi hawajui kujaribu tena. Sasa nimejaribu, manake nimenyosha mkono, nimenawa mkono, manake sioni tena. Nakwambia kama unataka kufaulu. Thomas Edison, yule ambaye aliweza kuja na hii bulb, Alijaribu mara 10,000. Akijaribu, akijaribu, akijaribu. Na wewe umejaribu mara ngapi? Na unasema nimejaribu, nimechoka. Simama. Ni wakati. Jitie nguvu. Usipoteze muujiza wako, usipoteze kile kizuri, usipoteze. Jaribu, hakikisha kwamba utapata. Ukijaribu tena utapata. Usipojaribu, ukikata tamaa, utashindwa. Unapojaribu na ushindwe, usikate tamaa, usilale, usirudi nyuma, usichoke na usifikiri hauwezi. Nataka ukumbuke mambo haya. Unapojaribu ukishindwa, usikate tamaa kusema basi mimi sioni sababu ya kuendelea. Usikate tamaa kwa sababu mambo mazuri yanataka kuja. Unaelekea karibu, utapata mambo mazuri. Na usilale, amka, tenda, tembea na endelea. Endelea kubisha mlango mpaka utafunguliwa. Na usirudi nyuma kusema mimi nimeona akose, mimi sifai. Unafaa, unaweza, na unao kitu ndani mwako. Na unapo jaribu, usichoke, usichoke kutafuta, usichoke, siku moja utapata. Na usifikiri haiwezekani. Kuna watu ambao wanaishi na maisha kusema haiwezekani. Inawezekana, acha nikwambie, inawezekana wewe kupata, kufaulu, kufanya mambo makubwa. Inawezekana wewe hivyo, jinsi na kuona hivi. Inawezekana. Wewe ni mshindi. Hivi usiseme kama kuna kitu ulijaribu, usiseme nilijaribu sasa mimi nimechoka. Kama kuna kitu ulijaribu, rudi, endelea tena. Jaribu. Jaribu tena kutafuta suluhisho. Jaribu tena. Nakumbuka watu wengi wanapotafuta wachumba, wengi walipoteza wachumba wazuri kwa sababu mchumba huyu akamwambia, mimi hapana. Sijui ni binti alimwambia, oh, mimi hapana, siko tayari. Akasema basi binti amekataa. Na wengine wamebaki single wakasema kwa sababu huyu ile alikataa, sina sababu tena. Jaribu tena, rudi huko, rudi huko, endelea mpaka utapata. Nina imani ya kwamba utapata. Ishi ukijua inawezekana. Acha kufikiria kwamba wewe hauwezi. Kuna mambo mengi, watu wengi wanafikiri mimi siwezi. Unaweza wewe, mtu kama wewe unaweza. Acha kufikiria kwamba wewe hauna, una kitu ndani mwako unaweza kufanya mambo makubwa. Acha kufikiria kwamba wewe ni mtu bure. Hapana, wewe si mtu bure. Na acha kufikiria kwamba wewe ni mlaani. Ni wakati tu, ukijua kuvumilia utapata. Ukijua kuweka bidii, jitie nguvu. Jaribu tena. Nakumbuka hadithi ya Simoni Petro. Alikuwa ameenda kuvua samaki na hakupata samaki. Yesu akamwambia, rudi huko huko tu. Akatii, akakubali, akajaribu tena. Ninataka nawe ujaribu tena. Kile kilishindikana siku zilizopita, jaribu tena, utapata matokeo mazuri. Mahali hapo ulishindwa, simama, rudi hapo hapo tu, utapata. Wengi wanafikiri, mimi nimeona yakose, sina uwezo. Hapana. Una baraka, una kibali na una nguvu. Na ndani ya maisha amini ya kwamba inawezekana. Usiacha kufikiria kwamba naona haiwezekani kwangu kupata. Wewe ni mshindi. Ewe jitie nguvu, simama, tamka ushindi, tenda kwa bidii na jue kwamba utapata. Anza na imani, anza tena tena, tafuta tena, usirudi nyuma na usikubali kuvunjika moyo kama unataka kupata kitu kizuri. Anayetaka kufaulu usivunjike moyo. Kuna sababu ya kuvunjika moyo. Nitasema amka, tenda, utapata.
Na usipovunjika moyo, makubwa utayaona, mazuri utayapata. Watu wengi wangekuwa mbali sana, lakini ni kwa sababu walivunjika moyo. Walijaribu mara mbili, mara tatu, wakavunjika moyo. Usiwe mtu wa kuvunjika moyo. Wewe ni mshindi. Amini ya kwamba unaweza. Asante sana. Na natumai ya kwamba usiseme nimejaribu. Kama ulijaribu, simama tena, enda ujaribu. Mambo mazuri yanakuja, utayapata. Naitwa Syaviha Mulengya, mwandishi wa kitabu Men Are Crying, Women Are Weeping. Tafadhali subscribe, jiabone na pia sambaza ujumbe huu. Jue kwamba unaweza, utapata, utafaulu. Kuna kitu ndani mwako. Usilale, usirudi nyuma, usichoke, kwa sababu utapata kitu kizuri. Uwe mvumilivu, tenda, ongeza bidii, ukijua kwamba mambo mazuri utaenda kuyapata. Asante sana, nashukuru.